Jeshi la Polisi mkoani Geita limefanya msako mkali na kuwakamata watuhumiwa 515 kwa makosa mbalimbali ikiwemo makosa ya uuaji, wizi, kuingia nchini bila kibali, uzembe, uzururaji pamoja na kukiuka masharti ya leseni. Akithibitisha kuwakamata watuhumiwa hao, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amesema pia wamekamata watuhumiwa ambao wamekuwa hawajiandikishi kwenye vitabu vya nyumba za kulala wageni na kujifanya watumishi wa serikali, kucheza michezo ya kamari sambamba na kukamata madawa ya kulevya. Kamanda Jongo amesema kuwa katika watuhumiwa hao jumla ya kesi 482 zimefunguliwa na kesi 261 zimefikishwa mahakamani na kesi 221 zinaendelea na upelelezi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Geita tumefanya operesheni mbalimbali na jumla ya watuhumiwa 515 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali. Lakini sambamba na hicho na hii, watuhumiwa hao wamekamatwa kwa kipindi cha tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu. Na katika watuhumiwa hao waliokamatwa wamekamatwa na matukio mbalimbali ikiwemo kupatikana mali ya wizi, kuingia nchini bila kibali, uzembe na mazurulaji, kukiuka masharti ya leseni ambapo watuhumiwa hawa wanaingia magesti bila kujiorodhesha majina yao au kumbukumbu zao kama sheria zinavyotaka. Lakini imeibuka pia wimbi la kucheza kamari, lakini kuna imeibuka wimbi la watu kujifanya watumishi wa serikali, lakini pia madawa ya kulevya, bangi pamoja na uvuvi haramu na kupatikana na nyara za serikali. Katika watuhumiwa hao jumla ya kesi 482 zimefunguliwa na kesi hizo ni kesi 261 zimefikishwa na mahakamani na kesi 221 zinaendelea na upelelezi. Lakini katika hizo kesi ambazo zimefikishwa mahakamani tuna kesi ambazo zimevuta hisia kwa jamii. Kwa mfano, mahakama ya Nyang'hwale siku ya tarehe 30 mwezi wa tatu ilimhukumu Francis Kulwa ambaye ana miaka 30, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kubaka. Lakini sambamba na hiyo, mahakama wilaya ya Geita tarehe 19 mwezi wa tatu ilimhukumu Esther Paulo kutumikia kifungo cha miaka 12 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kuangamiza kichanga. Binti huyu alizaa mtoto na akamuua mtoto wake, na kesi imeenda mahakamani na amehukumiwa jela miaka 12. Lakini sambamba na hiyo, mahakama wilaya ya Chato tarehe 26 mwezi wa tatu ilimhukumu Baraka Hassan kutumikia kifungo cha miezi 6 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la wizi wa pikipiki. Lakini mahakama hiyo hiyo ya wilaya ya Chato pia ilimhukumu faini ya milioni 11,300,000 Bwana Eric Nyori baada ya kutiwa hatiani kwa makosa mawili, kosa la kwanza la kupatikana na nyavu haramu, lakini pia kosa la pili ilikuwa ni la wizi wa mifugo. Alikamatwa na wizi ng'ombe wa wizi, kesi namba 7130 2026.